Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Natumai wewe huwa unaomba. Lakini je, unapoomba unaomba maombi ya aina gani? Pengine unamuomba Mungu akupe chakula. Unamuomba na unamwambia nipe ugali, nipe chapo, na pengine hata unaomba upewe sausage. Ama pengine kuna mtu ambaye anakusumbua sana. Yani unapoomba unaomba na kuomba sana, ukiomba aadhibiwe. Kunaye mtu katika Biblia ambaye aliomba maombi ya ajabu. Hebu tusome hadithi hiyo katika kitabu cha Yoshua mlango wa 10 kifungu cha 12 hadi cha 14. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandamana baada yake, hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Tunamuona Yoshua na jeshi lake wakipigana na Waamori ambao walikuwa jeshi kubwa mno. Lilikuwa jeshi la wafalme watano lililoungana ili kupigana na Wagibeoni. Wagibeoni walikuwa wameungana na Waisraeli na wakaamua kukaa kwa amani. Na kwa hivyo wakati waliposhambuliwa na Waamori, walimlilia Yoshua na kumwambia awasaidie. Yoshua aliamua kuwasaidia na akaenda na jeshi lake na akawa anapigana na Waamori. Na alipokuwa akipigana nao alikuwa na ujasiri kwa sababu Bwana alikuwa amemuahidi ushindi. Hebu tusome hapa tu katika kitabu cha Yoshua mlango wa 10, tusome kifungu cha 7 na cha 8. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia wote. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mkononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Yoshua anapigana vitani akiwa na ujasiri, kwa sababu anajua ya kwamba ushindi anao, na tena anajua ya kwamba hayuko peke yake, Bwana yu pamoja naye. Ukiendelea usome kifungu cha 9 hadi cha 11, utasikia ya kwamba Bwana aliwatupia Waamori mawe makubwa kutoka mbinguni na yakawaua watu wengi hata kuliko wale waliouawa na jeshi la Yoshua. Yoshua alipoona vile anavyowapiga adui zake na vile anawaangamiza, na kuona ya kwamba nayo masaa yalikuwa yakiyoyoma, Alimuomba Mungu, akaomba ombi la ajabu sana. Akaomba akisema hivi: wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni. Hebu fikiria, uko pamoja na Yoshua, na Yoshua ameanza kuomba, na sasa anaomba jua lisimame. Unaweza kumuona akiwa mtu wa aina gani? Pengine unaweza kujiambia, he, ameomba makubwa hayo. He, anaomba jua lisimame. He, hayo ni makubwa. Lakini tunamuona Yoshua akiomba akiwa na imani na jua linasimama. Alipolitazama kwa macho, aliliona likiwa linasimama, likasimama kwa muda kama wa siku moja. Ni kweli, kulingana na wanasayansi, dunia ndiyo inayozunguka na huwa inasafiri kwa mwendo wa kasi mno. Lakini utakubaliana nami ya kwamba hujawahi kutazama dunia na kuiona ikisafiri. Kawaida huwa tunasema ya kwamba ni jua linasafiri, na hata tunaambiana, he, sasa jua limeshomosha, he, angalia sasa linaenda, he, liko karibu kuchua. Naye Yoshua alipokuwa akimuomba Mungu hakuongea lugha ya kisayansi, aliongea tu kama vile ninavyoongea nawe. Akaomba akihitaji aongezewe masaa, na Mungu akafanya hivyo. Bwana Mungu akatumia hekima yake na nguvu zake na mamlaka yake, akamuongezea Yoshua na jeshi lake muda kama wa siku nzima. Yoshua akaomba kwa imani na muujiza ukatendeka. Kuna mambo muhimu ambayo tunastahili kuyaona. Jambo la kwanza ni kwamba Yoshua aliomba kulingana na mapenzi ya Bwana Mungu. Bwana Mungu alikuwa tayari amekwisha kuwahukumu wa Amori, na Yoshua aliwafikishia hiyo hukumu ya Mungu. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlango wa 7 kifungu cha kwanza hadi cha 6. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Muamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi na mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkegeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivujeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchoga. Kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana Mungu alikuwa amewahukumu wa Amori na alikuwa ameamua kuangamiza, na alikuwa amemtuma Yoshua ili kufanya kazi hiyo ya kuangamiza. Pengine waweza kusema, he, kwani Mungu hana huruma? Kwa nini hawaangamize watu hao wote? Bwana Mungu wetu ni mwenye huruma, ni mwingi wa neema, na alikuwa Amewapa muda wa kutubu, lakini wao hawakutubu. Badala ya kutubu, wao walimkataa Mungu na wakaamua kuendelea kuasi. Ukisoma kitabu cha Yoshua mlango wa 2 kifungu cha 9 hadi cha 13, utaona ya kwamba Rahabu ambaye alikuwa mwenye dhambi, alikuwa kahaba, alipotubu Bwana alimsamehe na yeye pamoja na familia yake hawakuangamizwa. Kama Waamori wangefanya kama Rahabu na watubu mbele za Mungu, Bwana Mungu angewasamehe na hangewaangamiza, lakini wao hawakutubu. Sasa tunawaona wakihukumiwa na yule mtu ambaye anatumiwa ili kuwafikishia hukumu ni Yoshua. Kwa hivyo Yoshua anapopigana nao anafanya mapenzi ya Mungu. Na Yoshua anapoendelea kufanya mapenzi ya Mungu, anaona ya kwamba anahitaji muda zaidi ili aweze kuwaangamiza hao Waamori. Na anaomba akiwa katika mapenzi ya Mungu, anaomba jua lisimame. Na tunaliona jua likisimama. Jambo lingine ambalo ni la maana sana ambalo tunastahili kuliona ni kwamba Yoshua aliomba akiwa vitani. Kwa imani alienda vitani na kwa imani akamuomba Mungu amsaidie. Sijui kama unajua ya kwamba wewe mtoto wa Mungu unaweza kufanya kama Yoshua na kuomba kwa imani na mambo makubwa yatendeke. Unaweza kuomba kwa imani na mambo makubwa hata kuliko yale yaliyotendeka wakati wa Yoshua yatendeke. Kunao muujiza mkubwa sana ambao Bwana Mungu anatenda, na ukiomba kwa imani huo muujiza utatendeka. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 kifungu cha 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Mungu amemtoa mwana wake wa pekee. Yaani Bwana Mungu amefanya jambo kubwa hata kuliko kulisimamisha jua. Amemtoa mwana wake wa pekee, na amemtoa ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna wengi ambao wametekwa na muovu shetani na amewafanya watumwa. Amewafanya watumwa wa dhambi na hata wamehukumiwa kifo. Lakini namshukuru Bwana Mungu kwa sababu ya upendo wake mkuu, kwa sababu ya neema zake. Anasema ya kwamba huyu mtu ambaye amefanywa mtumwa na shetani, akimwamini, yani amwamini Mungu, naye Mungu atatenda muujiza na atamkomboa. Badala ya kufa kifo cha milele, atakuwa na uzima wa milele. Ataishi mabilioni na mabilioni ya miaka, yani ataishi milele na Bwana Mungu, mahali ambapo shetani hataweza kumguza. Huo ni muujiza wa ajabu sana, muujiza mkubwa sana. Na kile ambacho unastahili kufanya ni kufanya kama Yoshua. Omba kwa imani, muombee huyu mtu ambaye amefanywa mtumwa na shetani. Na kama Yoshua unastahili kuwa vitani. Na sijui kama unajua ya kwamba sisi watoto wa Mungu tuko vitani. Hebu tusome neno la Mungu katika waraka kwa Waefeso mlango wa 6 kifungu cha 10 hadi cha 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga Hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tuko vitani. Sisi watoto wa Mungu tuko vitani. Tunapigana na adui mkubwa, na huyo adui ni shetani. Shetani amewafanya watu kuwa watumwa, wawe watumwa wake, wawe watumwa wa dhambi. Nasi ambao ni watoto wa Mungu tuko vitani, tunapigana naye tukisema ya kwamba hawa watu watakombolewa kwa damu ya Yesu na watakuwa huru. Tunapofanya kazi ya uinjilisti tuko vitani. Tunapofanya kazi ya umisheni tuko vitani. Tunapowahubiria watoto wetu, wazazi wetu, tunapowahubiria marafiki zetu, tunapowahubiria majirani zetu, tunapowahubiria ili wapate kuokoka, tuko vitani. Na tunapoendelea kuwa vitani, tunaweza kuomba kwa imani kama Yoshua na muujiza utatendeka. Tunaweza kuwaombea waokoke na Bwana Mungu atawaokoa. Na wakitubu dhambi, kutakuwa na furaha huko juu mbinguni. Hebu sikiliza vile Bwana Yesu alivyosema katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15 kifungu cha 7. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Mtoto wa Mungu ambaye amepotea katika dhambi akitubu, kunakuwa na furaha kubwa mbinguni. Na vile vile mwenye dhambi ambaye hajampokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wake, anapotubu na kumwamini Yesu na kumpokea akiwa Bwana na Mwokozi wake, kunakuwa na furaha kubwa mbinguni. Kunakuwa na furaha kubwa kwa sababu muujiza mkubwa umetendeka. Mwenye dhambi amekombolewa kwa damu ya Yesu, ametolewa kifoni na kuingizwa uzimani. Huo ni muujiza wa ajabu sana, ni muujiza mkubwa sana. Kunayo hadithi ya mtoto aliyekutana na mfalme mwenye nguvu. Mfalme mmoja alikuwa akipitia katika kijiji fulani, na katika kijiji hicho watu walienda wakasimama kando ya barabara na wakawa wanamtubuiza mfalme wakimkaribisha kwa shangwe na deremo. Mfalme huku akiwa amejawa na furaha alitazama na kumuona mtoto mmoja. Akamtazama na akapendezwa sana na huyo mtoto. Mtoto akapata kibali machoni pa mfalme. Mfalme akamuita. Watu kuona mtoto ameitwa na mfalme wakamsaidia, na akaenda na hata akamsalimia mfalme. Mfalme akanena naye akamwambia, wewe ni mtoto mzuri sana. Hebu niambie kile ambacho ungependa nikutendee. Niambie, nitakutendea sasa hivi. Mtoto kusikia hivyo akasema, peremende. Nataka unipe peremende, nipe peremende tu. Mfalme hakufurahia jambo hilo, na hata watu hawakupendezwa na jambo hilo. Mfalme alikuwa mwenye nguvu na alikuwa na uwezo wa kumpa mtoto huyo mambo makubwa sana, mambo ambayo yangebadilisha maisha yake. Lakini mtoto yeye aliomba apewe peremende. Nawe mtoto wa Mungu uko mbele ya mfalme mkubwa na mwenye mamlaka hata kuliko mfalme huyo. Uko mbele ya mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Na huyu mfalme mwenye nguvu anakuambia umuombe, umuombe na atakutendea. Sijui kama wewe unaomba upewe peremende. Si vibaya kupewa peremende, si vibaya kupewa kitu hicho kidogo ambacho unahitaji. Lakini ni jambo la maana sana kama pia ungemuomba Bwana Mungu akupe jambo kubwa. Na hakuna jambo kubwa kama kuona mwenye dhambi akikobolewa na kufanywa kuwa mtoto wa Mungu. Omba kama Yoshua, omba ukiwa vitani, omba kwa imani, omba ili watu wengi wakobolewe, waokolewe na waingie katika ufalme wa Mungu. Omba na utajibiwa na muujiza mkubwa utatendeka. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike